Aisha radhiallahu anha alikuwa akionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, yani akioteshwa akiambiwa huyu ni mkewe mara mbili au tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga ndoa akiwa Aisha na umri wa miaka 6, kisha akaingia naye unyumba akiwa Aisha na miaka 9. Na huu ndio umri wake kama ilivyothubutu katika Bukhari na Muslim. Wala usitikiswe na shubuhat za kufaru, waacheni waseme mpaka wachoke. Wao huingilia mama zao haswa. Na Aisha katika umri huo alikuwa tayari kuingia unyumba akiwa na umri wa miaka 9. Na wanawake wako tofauti kulingana na kule wanakoishi. Haya ni mambo ambayo mpaka leo yapo katika nchi za Kiarabu. Utapata mtoto wa kike akiwa ni mdogo, umri wa miaka ni michache, lakini yuko tayari kuwa ashavunja ungo. Kwa usianze kumtizama mwanawe ukasema ilikuwa umri huu. Watu wako tofauti. Na makafiri waacheni na maneno yao, waseme mpaka wapasuke. Yatosheleza kuwa ni makafiri. Mwanzo akijitizama ni kafiri, kisha ndo aanze kuzungumza. Yatosheleza dhambi, hakuna mfano wake kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Na kuna baadhi ya Waislamu walioathirika na maneno kama haya mpaka wakalazimisha kuwa Aisha alivyolewa na miaka 18. Na klipu moja ilikuwa yatumwa, jifanya mwanasayansi mkubwa. Hii imethubutu katika Bukhari na Muslim. Na wala sisi hatuna shaka na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa alichokifanya ni sawa, kina shaka. Wala tuna wasiwasi. Wasiwasi huo unaenda kwa watu ambao hawafahamu Uislamu wao. Hiyo desturi ya miaka 18 nani aliyeiweka? Nani aliyeiweka? Ndio nasema mara nyingi utalipata toto limekuwa zima. Una miaka 17 bado tu wewe wala tu kwa baba na mama nini walala, hata bili ya taa akipewa na senti juu hajui kulipa. Kwa nini? Si anaambiwa bado mtoto. Yule si mtoto, toto afriti, halijielewi. Kwa nini? Kwa sababu malezi ya kikufaru, wamelelewa kuwa wewe hujakuwa mtu mzima mpaka ufike miaka 18. Nenda katika tarehe uone vijana wa miaka 15, 16, 17 namna walivyofanya katika Uislamu. Ikiwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu aweza kuongoza kikosi cha jeshi, kikosi chini yake kwa Abu Bakar na Umar akiwa na miaka 17. Miaka 17. Hebu angalia vijana wetu leo, waweza kumpa kweli jukumu kama ile mtoto wa miaka 20, wacha 17, bado ajiona yeye ni mdogo sana, kwa sababu washabaleghe bado waambiwa yeye ni mtoto. Na wapo leo katika ulimwengu tunaoishi sisi leo, ulimwengu tunaoishi sisi katika nchi kama mimi nimeona Yaman, mtoto miaka 13, 14 ashaoa na watoto. Baki tu wewe ukifuga sijui nini, fuga mbuzi sijui fuga nini, vitu gani. Kimtoto miaka 14 ana watoto. Amr ibn al-As na Abdullah ibn Amr al-As wakitembea watu wakifikiria hawa ni ndugu. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alioa akiwa na miaka 12 ama 13 akamzaa. Kwa tofauti ya mtoto na baba miaka 12, ambao wapo katika sisi ambao wako na ndugu zao waliozaliwa na baba mmoja mama mmoja, tofauti yao ni miaka hiyo, na ni mtoto wake wa kwanza tembea naye. Sisi leo bado tuulizwa maswali, mtu ana miaka 30 Auliza, naweza nikaoa huku nasoma? Ana miaka 30 Sheikh. Si wewe ngoja kufa tu. Kwisha tena hakuna umri ya. Kwisha hakuna tena umri. Bado uliza. Yaani hivyo wewe unaona huo umri bado ni mrefu uliobakia. Haya akhi. Allah amekupa uwezo, tawakkal ala Allah. Maadamu uwezo upo, alhamdulillah. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.